Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ad-dalu lil khairi kafa'ilihi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yule ambaye kuwa atawajulisha watu juu ya jambo la kheri, basi ni sawa kama na yeye kheri hiyo ameifanya. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakumbusha funga ya Ayyam al-Baydh, masiku meupe, funga inayopatikana katika kila mwezi siku tatu, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Na funga hii ina fadhila nyingi kabisa ambazo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika hadithi zake. Miongoni mwa hadithi zilizokuja kuonesha fadhila za funga hii ya masiku meupe ni hadithi ya Milhan Al-Qaisi radhiyallahu anhu, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya amuruna, akituamrisha sisi, an nasuma albaydha, kufunga masiku meupe, 13, mwezi 13, wa 14, na mwezi 14, wa 15, na mwezi 15. Qala, akasema, waqala, yani akasema huyo Milhan, waqal, akasema Mtume sallam, hunna kahayati dahri, yani hizo funga siku tatu katika kila mwezi ni sawa sawa na kufunga mwaka. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na pia katika hadithi nyingine Mtume alisema kumwambia Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, wasum min ash-shahri thalathata ayami, na ufunge katika mwezi ama katika kila mwezi siku tatu. Fa innal hasana, kwa sababu jema, biashri amthaliha, ni kama mara 10 mfano wake, yani jema moja unalipwa mara 10 mfano wake. Walidhalika, kwa hivyo, mithlu siyami dahri, ni mfano wa kufunga mwaka. Lakini pia ikaja katika njia nyingine ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man swama thalathata ayamin, mwenye kufunga siku tatu, min kulli shahri, katika kila mwezi, kama swama dahra, huyo ni kama amekuwa amefunga mwaka. Kwa hivyo funga hii, ndugu zangu wa Kiislamu, ina fadhila nyingi na ina ujira mkubwa. Ni muhimu kufuata tarehe ambayo kuwa wewe uko, na ni muhimu kuwakumbusha wengine kama tulivyotangulia kusema kwamba mwenye kuwajulisha watu la kheri basi ni sawa sawa na yeye kheri hiyo aliyoifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.